Kamwe kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo.
Ali Mzize kwenye kikosi hichi, kocha mpya amekuja na mambo mapya.
Tujue.
Sio tu Mzize, wengine nimewaficha pale hawajapostiwa.
Okay.
Ndaro najua amenishtukiza jana usiku, akaniambia mechi ya leo akifungwa ametoka, kwa hiyo akahitaji tuongeze nguvu. Na nguvu kubwa ambayo alihitaji kwangu ni wachezaji.
Sahihi.
Tumeongeza wachezaji kweli na leo mtaona jitu tofauti kabisa. Tuna timu kweli leo.
Sawa sawa.
Na pia unaonekana una timu nyingi ambazo unazisupport hapa.
Timu ya kwanza ambayo nilikuwa naisupport ni timu ya Konde, Jeshi. Alishika tupigane story, akataka wachezaji nikamletea kidogo. Lakini sasa rasmi nimeshapata kazi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi na Harmonize tumeshamalizana, nipo kazini mwenyewe sasa na yeye namtakia la heri, tukutane mbele hapa.
Kabisa.
Mimi nafuzu hapa.
Na ikitokea mmekutana labda kitimu kati yako na Harmonize.
Wote wananijua kwenye haya mashindano. Wote ambao wanashiriki wananijua. Hawaniwezi wa kujua mpira kwa mizengo, kwa fitna, wote hawaniwezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanajua.
Kama mpira unacheza pia, kwa nini ukaamua utumie mbinu za ukocha na sio mbinu za kimchezaji kuisaidia hii timu?
Hapana, kwa sababu mechi ya kwanza hii timu ilikuwa goli 4. Kwa maana yake tunajitahidi leo tulete wachezaji kweli. Mpira wa starehe ulikuwa raundi ya kwanza. Sasa hivi ni mpira kweli.
Wewe unawapa sana content, wanakupa nini? Waambiwa wakupe hela.
Abdu.
ABDUKIBA.
Abdu, jana umedraw jana, umesare,
Wewe timu yako timu gani?
Mimi Kings boss, mimi Kings.
sisi tunazungumza.
Jana umetoka sare.
Clouds kaloga sana kama nyinyi.
Timu
Kwa hiyo tunakwenda kuiandaa timu leo, tutapata matokeo wala msio na wasiwasi.
Kwa leo umekuja kama msemaji au kama nani?
sahihi kabisa.
Kama kocha kaka, vipi?
Kocha
Semaji vipi? Hapa ni ukocha.
sahihi kabisa.
Lakini Ali, kwenye Instagram yako uliweza kushare kwamba wakitolewa lawama zisiwe zako. Kama umewakwepa hivi.
Nimewaambia Watanzania kabisa kwamba kazi nimepata jana usiku. Na hii timu mechi ya kwanza imepigwa goli 4. Maana yake wachezaji wamekutana nao mchana leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kibaya kitokea ni cha timu, kizuri cha kwangu ndo nimekileta.
Kwa nini iwe hivyo?
Nieleweke vizuri. Kikija kibaya ni cha kwao kwa sababu washapigwa 4 mechi ya kwanza.
Sawa sawa.
Kikiwa kizuri ni cha kwangu ndo nimekileta kwenye timu. Kwa hiyo leo subirini furaha.
Mungu kajalie labda mmefuzu leo au mmeshinda, ameshinda labda pia mkashinda. Pengine timu gani wewe unaihofia katika mashindano haya?
Hamna. Nimewaangalia, nilikuwa nawahofia Konde, lakini nimejiridhisha tayari Jean Baleke ameondoka kwenda Afrika Kusini. Kwa mechi ijayo hayupo.
Lakini umeona usajili wa Kiba leo.
Nataka niende nimewahi niangalie Kiba wanafananaje. Kidogo amenishtua hivi.
Zimbwe, Feitoto.
Nataka nimwangalie Kiba leo anafananaje.
Kuna mpaka aishi pale golini.
Ndio nataka nimwangalie, ndio maana nimewahi. Nione timu yake inafananaje leo. Uzuri wa mashindano haya, si ukikwama leo unaongeza wengine kesho.
Sawa sawa.
Pacome unajua hujamuona mashindano haya. Ngojeni nishinde leo, mtaona mechi ijayo.
Na pia mechi inayokuja ambayo Young Africans ya Confederation Cup kuna nini sasa?
Wewe unachanganya madawa sasa. Hapa tupo kwenye Samia unatambua Yanga Afrika tena.
Sasa Ali, kwa mashindano kama haya ya Samia Cup kukutanisha industry, wachezaji, watu wa makampuni tofauti tofauti, ni kwa namna gani mnafarijika pia wanasoka kuona entertainment inazidi kukua kwa upande huu wa soka pia?
Kwanza mashindano haya kitu ambacho kinanifurahisha. It's not about money. Ndio maana unaona bingwa anapata milioni 5. Watu wanaoshiriki humu karibia 90% wanaweza kuwa na milioni 5, wanaweza kuipata hiyo milioni 5.
Interview kaka.
Baba njoo, timu tunacheza nayo leo njoo.
Kaka, unafanya interview kaka. Asoma bwana nini lakini kaka?
Bana, nacheza na Bullet leo.